Sababu ya wale watu kujiwekea utaratibu. Mtu hata akinunua sigara au akinunua Big G au vocha, kuna mtu anamfuata nyuma, anahakikisha ile kitu haitupi, na kwa maana kwamba endapo atafanikiwa kumdaka yule mtu anatupa, yule mtu akikatwa faini 50,000, basi kuna pasenti huyu mtu anapata, jambo ambalo jiji kubwa kama la Dar es Salaam halifanyiki. Mheshimiwa, hata naye huenda umeshuhudia changamoto ya mrundikano wa takataka, licha ya watu labda kuambiwa wasitoe taka weke barabarani, lakini kwa mfano hata pale Tegeta kwa Ndevu mpaka leo nimekatiza nimekuta takataka. Mheshimiwa, hii ni changamoto ambayo inakuumiza kichwa kiasi gani na ni kwa namna gani labda umejaribu kuifanyia kazi?
Na ni kweli tatizo la baadhi ya maeneo katika nchini mwetu kama Moshi, wa mji wao ni msafi. Mazingira ukitizama, Moshi ni mji mdogo na wakazi ni wachache, na wakazi wengi wa Moshi sasa wamesambaa nchi nzima. Kwa hiyo wale waliobakia wamejiwekea utaratibu huo na kusimamia sheria. Tunawapongeza wakazi wa Moshi na halmashauri ya Moshi. Dar es Salaam ni mji mkubwa, una watu kutoka maeneo mengi sana tofauti. Kwa hiyo ile diversity ya watu mkoa wa Dar es Salaam unaleta watu na tabia zao. Kuna watu na tabia za kupenda uchafu, lakini Watanzania wana sifa ya kuwa wasafi. Hawa wanapenda kuwa na tabia ya uchafu wabadilike. Sheria zipo. Sheria sio kinga, ni dhamira ya mtu mwenyewe, dhamira ya mtu kuweka mji wako, kujiweka mwenyewe katika mazingira masafi. Ukiwa msafi, hata magonjwa madogo madogo haya hata makubwa yatakuwa unakuwa hupati. Sasa unaposema mrundikano wa taka Dar es Salaam, ni kweli. Dar es Salaam inazalisha tani 6,000 kwa siku za taka. Katika hizo ni 35% tu ambayo ina uwezo kuikusanya na kuipeleka kwenye madampo yetu. Makampuni yanafanya kazi ya kuzoa taka, mengi yao uwezo wao ni mdogo. Vifaa wanavyotumia havina uwezo mzuri au haviwezi kukidhi idadi ya taka ambazo zinapatikana katika maeneo yetu. Takwimu zinaonyesha kwa kila Mtanzania, kila mwananchi anaishi Dar es Salaam huzalisha takriban gramu 900 mpaka kilo 1 za taka kwa siku. Hata wewe labda hujijui tu, lakini unazalisha kati ya gramu 900 na kilo 1 za taka kwa siku. Kwa hizi ni nyingi sana. Fursa za taka ni nyingi sana zipo. Nchi nyingi sasa hivi taka zinakuwa recycle na kufanya nishati ya umeme, kufanya kwa mbolea. Hapa kwetu huo mpango upo. Tatizo ni moja, makampuni haya yanataka kuja kuzalisha umeme kwa gharama kubwa sana. Serikali haiwezi kukubali kuwa tegemezi wa umeme wa watu binafsi, hasa watu ambao sio wa Tanzania. Ndio maana Mheshimiwa Rais alikuja na mpango wa kuanzisha bwawa la Nyerere kuzalisha umeme wa megawatts 2115 ambao utaingizwa katika gridi ya taifa na kukuza uchumi wetu kwa gharama nafuu. Umeme utauzwa kwa bei chini sana, kumfanya kila Mtanzania aweze kupata umeme, viwanda viweze kuwa powered na industries ziwe powered na umeme huu ambao utakuwa na gharama ndogo. Sasa tumekataa kuwa tegemezi, wategemea watu wa nje. Tunataka kila kitu kizalishwe Tanzania, kiwe cha Tanzania, tuwe na ufahari wa Utanzania. Sasa taka zinaweza, na kwa siku za mbele serikali na sisi tunaendelea kama watu wa mazingira wanapiga debe, tuwe na mkakati wetu wenyewe wa viwanda au taasisi za serikali kuzalisha umeme kwa kutumia waste za takataka, ili tuwe na umeme mwingi zaidi kwa gharama ya chini. Kwa hiyo swala la takataka kwa mujibu wa sheria zetu za mwaka 2004 za mazingira wamekabidhiwa halmashauri zetu hapa nchini, na kuna baadhi za halmashauri Dar es Salaam wanajitahidi, bado hatujafikia kile kiwango ambacho tunataka tufikie, kutokana na halmashauri zime outsource kazi hii kwa watu binafsi. Uki outsource kazi kama hizi unazisaidia private sector na wao wa Tanzania kuweza kukua, kuchangia pato la serikali. Barabarani mpaka leo ukienda taka zipo. Hii inatokana na watu binafsi wengine kuzoa taka kwa utashi wao. Anazoa taka mtaa mmoja, anatia kwenye mkokoteni, alfajiri anakwenda anazitupa katika mito. Nenda mto Msimbazi sasa hivi utakuta umejaa taka taka nyingi sana, kiasi cha kufanya hata mvua zikija maji yale yanakwenda kwa wananchi. Hii huwezi kuilaumu serikali au halmashauri, Hii tujilaumu sisi wenyewe wananchi ambao tunafanya na tunachangia uchafuzi katika mito yetu. Sasa tunaingia katika mwaka mpya wa serikali ambao unakwisha, mwaka wa zamani unakwisha Juni, tunaanza mwaka mpya 2020 Julai tarehe 1.
Julai.
Ndio.
Halmashauri lazima ziingie mikataba na makampuni ambayo wana uwezo wa kuzoa taka. Iko changamoto ya dampo. Mkoa mzima wa Dar es Salaam kutegemea dampo moja la Pugu nayo ni hatari yake.
Ndio.
Lakini serikali imeingia mkataba na serikali ya nini ya Uholanzi kuanzisha dampo jipya na pesa zilizotolewa ni bilioni 80. Mazungumzo yameshakamilika, mikataba imeshasainiwa na hivi karibuni watatoa bilioni 2 za kufanya studies, lakini bilioni 75 zitatumika kwenye kuboresha dampo jipya la Pugu. Kuboresha dampo la Pugu hapatakuwa na maana kama huwezi kukusanya dampo mitaani. Kwa katika package hii vivyo halmashauri zitasaidiwa pesa kuweza kuingia ubia au halmashauri zenyewe zijitegemee kununua mitambo ya kuweza kusafirisha taka katika transfer area na kuanza kuzichambua taka kabla zijakwenda kwenye dampo. Kuna taka zitakwenda dampo na kuna taka zingine zitakwenda dampo, zitakwenda kwenye maeneo ya recycling kama vile chupa, karatasi na vitu ambavyo vinaweza kuwa recycle na vikatengenezwa vitu mbadala na kuongeza thamani zile taka kuwa na added value na kusaidia kuendesha uchumi wa taifa letu.
Yusta, nimepata sana Mheshimiwa Waziri vizuri kwa maelezo ambayo endelea kutoa. Nikasema nisipoliuliza hili leo tulikuwa na Mheshimiwa Waziri itakuwa sijawatendea haki wananchi wengi sana ambao hususan vijana, Mheshimiwa Waziri, ambao wako kwenye mto Msimbazi. Unakuta kuna baadhi ya vijana wako mle ndani wanachota mchanga. Wanahamisha pembeni, wanaweka kwenye mafuko, wanauza. Wiki iliyopita tulizungumza nao baadhi, wakazungumza sisi tunatoa na tumesajili kikundi manispaa Ilala kwamba sisi kazi yetu ni kutoa nini? Mchanga. Lakini wanapoenda kuuza malori yamekuja pembeni, wanakamata yale malori yanayokuja kununua mchanga wa wale vijana. Sasa ambao ndio wateja wa wale vijana.
Ambao ndio wateja wao sasa.
Sasa swali langu, kwa sababu tumekutana na Mheshimiwa Waziri leo, ni kwamba utaratibu ni upi? Lakini baadaye wanasema kwamba vinakuja vijiko vinaingia vinatoa mchanga vinaweka pembeni, mwisho wa siku mvua inachukua inarudisha ndani. Sisi tunatoa tunauza, tunatakiwa tufanyeje? Waliomba mpaka kama kuna utaratibu wa kujisajili wasajiliwe kwa sababu ya kufanya shughuli hiyo, labda kisheria, kiserikali, utaratibu ukoje?
Kwanza, kutoa mchanga kwenye mito lazima utoe chini ya uangalizi wa wataalamu.
Ndio.
Ipo hatari na imeshajitokeza katika mto Msimbazi kwenye maeneo ya Karakata, maeneo ya Segerea, kwa watu wanachimba mchanga bila kufuata utaratibu wa kitaalamu. Unapochimba mchanga unaweka mashimo. Yale mashimo kama watu hawapewi utaalamu, utakuta maji au mto unapoanza kujaa maji yanaacha njia yake asili, inakwenda kugonga kwenye kinga za watu. Tumegundua na tumeona kuna watu wanafanya shughuli za kilimo ndani ya mto Msimbazi. Ukifanya shughuli ya kilimo ndani ya mto Msimbazi, una divert yale maji yaondoke katika eneo lako unafanya kilimo kwenda kwenye eneo lingine. Maji yanatafuta least opposition. Pale ambapo anapata nafasi ya kupenya yanapenya. Yanapopenya yanakwenda yanapiga kingo za ukuta za mto na kuathiri nyumba ambazo zimejengwa kwenye maeneo yale.
Ya mtu
Tunaomba wananchi waepuke kujenga nyumba zao au kuweka makazi yao karibu ya kinga za mito. Iko ni hatari kubwa sana. Sasa kuna watu wanaomba vibali vya kuchimba mchanga. Kuna watu wanakataza mchanga usichimbwe sababu wanaona kama vile nyumba zao au makazi yao yanakuwa yanaathirika.
inakuwa hatarini.
NEMC wameshatoa mwongozo ni namna gani mito hii inaweza kutolewa mchanga. Utakwenda hii barabara Morogoro Road kama barabara ya Bagamoyo, kama unakwenda Bagamoyo, miundombinu ya serikali, madaraja yanaanza kuharibika.
Ndio.
Madaraja yanajengwa kwa gharama kubwa sana.
Na mheshimiwa, kumradhi nigusie hapo hapo daraja la Tegeta linalounganisha Tegeta pale maeneo kutoka Skanska Tegeta, kuna athari pale.
Sasa hiyo ndio ninasema uchimbaji holela wa mchanga bila kufata maelekezo ya wataalamu itasababisha miundombinu ya serikali kuharibika. Sio nyumba za watu tu.
Ndio.
Daraja likivunjika gharama kubwa sana, si gharama ya pesa, gharama ya kiuchumi. Mawasiliano kati ya sehemu moja na sehemu nyingine yanakatika, watu hawawezi kwenda makazini. Hii inatokana na mtu kachimba mchanga anaona ni ajira. Kwa hiyo mchanga ukitaka kutolewa lazima utolewe kwa kufuata masharti ya kisheria. Kuna neno la kitaalamu linaitwa budget kwenye mito. Kuna tabia ya mchanga kujibudget katika maeneo ambayo sasa wakija hawa vijana ndio wanakimbilia ule mchanga.
Wakiutoa mchanga ule bila utaalamu au bila maelekezo ya kitaalamu, wanasababisha mashimo. Maji ya mvua yakija yana accelerate kwenye yale mashimo, yanatafuta njia mbadala, ndio maana yanakwenda yanapiga kwenye kingo za watu. Sasa pale Jangwani, baadaye nataka nikae na wataalamu, kulikuwa na mradi huu wa kutengeneza barabara na kuna mchanga mkubwa sana ambayo umewekwa pale, na mchanga huu umeathiri mpaka viwanja vya mpira.
Ndio, ndio.
Zamani pale kulikuwa ni viwanja vya michezo, sasa hivi fursa ya viwanja vya michezo Jangwani na Dar es Salaam hakuna kutokana na mchanga kuwepo pale. Nataka nikae na wataalamu wa nini wa NEMC, wataalamu wa mabonde, wataalamu wa watu wa madini, tutizame ule mchanga sasa, tutoe fursa ya kuruhusu uweze edha halmashauri wauze, upeleke kwenye maeneo ambayo mchanga unahitajika. Liko eneo moja nchini Tanzania ambayo sasa hivi wanaathirika na mchanga, sitaki kusema, hawana. Tunaweza kutoa fursa mchanga ule ukatolewa kwa usimamizi na ukapelekwa katika eneo hilo na kuvirudisha vile viwanja katika hadhi yake na kuwafanya vijana warudi kufanya mazoezi katika maeneo ya Jangwani. Na mchanga ule ndio unarudi ndani ya, kama ulivyosema, inarudi kwenye mito. Ikirudi kwenye mito, zile sediments na matope ndio yanakuja tena kublock uhai wa mikoko. Sasa vijana hawa wanashabikia kutoa mchanga, lakini lazima utaratibu wa kitaalamu uzingatiwe. Namshukuru RAS wa mkoa wa Dar es Salaam ameshaanza mazungumzo na watu wa NEMC ni namna gani kusaidia kutoa ule mchanga ili wananchi kama watauza, lakini wafanye chini ya uangalizi maalum, wasijifanyie tukio holela holela.
Bwana Sam, umesikia hiyo?
Nimesoma kabisa.
Sio kiholela.